All right. Now, President William Ruto has renewed his attack on Wiper Party leader Kalonzo Musyoka over his development record, dismissing claims that Kalonzo initiated the construction of the Kibwezi-Tseikuru-Maua Road. And of course, he was speaking in an area, another area where, in Turkana specifically, where the president said that the former vice president cannot claim credit for development projects, arguing that he failed to deliver key infrastructure to his Tseikuru backyard, despite having served as vice president, cabinet minister, and member of parliament.
President William Ruto on Tuesday sustained his offensive against Wiper Party leader Kalonzo Musyoka, issuing yet another sharp rebuke after Kalonzo claimed on Monday that he launched the construction of the Kibwezi Tseikuru Maua Road.
Nataka Ruto akanushe kwamba Sinohydro is a Chinese contractor whom I launched to construct the road from Kibwezi to Mutomo to Kitui to Mwingi to Tseikuru to Maua, na hiyo barabara ina link Ethiopia with Mombasa.
Wacha mimi nimwambie huyo jamaa, wacha nimpashe. Hiyo barabara ya kutoka Kibwezi, and you people, you have facts, you can Google. Eh? Kwa sababu wajinga wameisha Kenya bwana. And the internet never forgets. Mimi nataka mgoogle. Tarehe 6 Disemba 2016, mimi na Uhuru Kenyatta tulikuwa Kibwezi tukilaunch barabara ya Kibwezi Kitui kwenda Mbondoni. Hiyo barabara huyo jamaa anasema alilaunch. Tafuta watu wajinga my friend, waambie hiyo story.
Speaking in Turkana County, President Ruto took Kalonzo head-on, accusing him of failing to deliver meaningful development in the Ukambani region, let alone his Tseikuru backyard, despite having served as vice president, a cabinet minister, and a member of parliament.
Rais William Ruto alikuwa Kiambu, badala ya kwenda kuabudu alifanya mimi ndiye subject, aninashambulia mimi, anasema mahali natokako hakuna barabara, nimekuwa kwa uongozi miaka 50 hata hajui kufanya hesabu, 40 years.
Mnajua vile amejitetea? Amesema hapana, sio 50 years, ni 40. Sasa mimi nataka nimuulize huyo jamaa. Okay, wacha niseme nilikosea kusema 50. Pengine ni 40. Hiyo umesema. Si ndio? Sasa nikuulize tena. In 40 years haujajenga barabara ya kwenda kwako. Unahitaji miaka ngapi? Kwa sababu 40 inaonekana ni kidogo. Unahitaji miaka mia ngapi ndio uweze kujenga barabara ya kwenda kwako? Na kama unahitaji miaka 100 na hii ya Wakenya, si utahitaji miaka 1000?
The face-off was triggered on Sunday after Kalonzo dismissed President Ruto's 5-year trillion shilling economic takeoff plan as a fantasy, arguing that it falls outside the framework of the 2010 Constitution.
Na mimi sitaki kuwa mtu muongo, nataka kusema ukweli. Wakati nimeshinda uchaguzi, vile niliwaeleza ya kwamba nitatafuta ule rafiki yangu Kalonzo, nilimtafuta.
Ruto's attack marks a sharp turnaround within the Kenya Kwanza camp, which just weeks ago had mounted a charm offensive to woo Kalonzo into the broad-based government. Apul Kamau, TV47.